Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa ni Julius Nyerere International Airport Terminal 3, na kubwa kilichotuleta hapa ni kwa ajili ya kuja kuwapokea Simba Sports Club walitoka Misri kwenye michezo ya AFL African Football League, ambapo mchezo wa kwanza dhidi ya Al Ahly ya Misri ulichezwa hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini mchezo wa pili wa marejeano katika hatua ya robo finali wakaenda kucheza Cairo, Misri dhidi ya Al Ahly, na matokeo yakawa ni 1-1, licha ya hapa nyumbani wakatoka kwa matokeo ya 2-2. Aggregate ya 3-3 ikawafanya Simba Sports kutolewa katika mashindano haya, na hii ni kwa sababu ya kuwa na idadi kubwa, Al Ahly kuwa na idadi kubwa ya magoli ya ugenini. Tukawasikilize na tukaona walivyowasili kwenye uwanja huu. Tumezungumza pia na kocha tuweze kufahamu ni kwa namna gani ambavyo mechi ilikuwa na kitu gani anakitazamia baada ya kutolewa kwenye mashindano haya ya African Football League na kusalia na ligi kuu bara, Champions League na pamoja na FA.
Thank you so much. Congratulations for my players, congratulations for Simba fans, because it's not easy. Huh? Important game, difficult game. Our opponent is the biggest in Africa, the biggest team. It's not easy. But, you know, and 2-2 at home and 1-1 outside. It's not bad, okay, because we have more experience now, okay? I give opportunity for Fabrice, Kanouté play together. Our team play very well in middle field. And 45 minutes, I give opportunity for Baleke. Baleke play well. Is football professional, okay? I have 24 players, and I need use everyone. It's very positive. But listen, don't forget, at outside, you score one goal with Ahly, it's not easy. Okay? Listen, and if have maybe more time, we have chance for winning this game. But congratulations for my opponent, because Ahly play well, okay? Have nice players and more. Don't use aggressivity, play with the ball. The same Simba, give priority for ball possession. It's very, very positive for football in Africa. It's our objective. I'm not very, very, very happy about the result, because my objective was qualified. But at least we need to understand, biggest club, our team play well. 2-2, my friend. Boy, it's good. I cannot talk more about this.
Okay, coach, first congratulations, because as you said, we play with a great team.
Coach, you
But what do you think goes wrong after get the first goal by Sadio Kanouté and Al Ahly come and equalize?
Yes, you know, my friend. For example, Kanouté, Fabrice, for me, I'm satisfied because told you one, okay, without ball, they play well because sometimes they stop counter-attack, and with the ball, we don't lose. We don't lose the ball in middle field. So my objective is stay with the ball. If you stay with the ball, no risk. It's my objective. See, about that, many people, the last season in Champions League, everyone talk well about our performance. This year, the same. This season, the same. You understand? So it's very, very positive for football of Tanzania. It's my objective, okay? I'm very happy about the everything, because listen, and Ahly, our goalkeeper, in difficult moment when we need him, they play well, you know? I remember in Derby before, now the same, my friend. I build one good team for what? For play outside. You remember before game I spoke. Everything is possible in football. Simba scored one goal, the biggest club in Africa. Boy, I'm very happy.
Coach, you are now out from the tournament and the focus is on league and the FA and the Champions League also.
Yeah.
Anything to fans?
Yes. I arrive now, we are tired, both because with stress, you know, you need to win every game. Simba need to win. But now I think today, this afternoon, we go prepare a new program, okay, for our plan for this week.
Okay.
Hali iko vile vile. Nafikiri sasa hivi tushakuwa wachezaji experience, kwa hiyo tushazoea zile hali. Nafikiri tunacheza katika aina ya uwanja wote, kwa hiyo kama ulivyoona watu wamepambana na kilichotokea kila mtu kaona.
Ukiachana na kutolewa nyinyi kama wachezaji kushiriki AFL, mmetoka na nini hasa? Mmejifunza nini hasa?
Kwa sasa nafikiri ndo mwanzo wa mashindano, ni mapya, lakini kikubwa kama ulivyoona tumeweza kupambana away na timu kubwa kama Al Ahly, ni timu namba 1 Afrika. Kwa hiyo kuna kitu tayari kimeongezeka katika kuelekea katika zile safari zetu za mashindano.
Mtazamaji, na hivyo ndivyo namna Simba Sports Club walivyowasili katika uwanja huu, na umeweza kumsikia kocha, lakini pia umeweza kuwasikia baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuzungumza na sisi baada ya kutolewa kwenye mashindano haya ya African Football League. Mimi ni Sports Lady Diana Songa ambaye tulikuwa hapa airport, nyuma ya kamera ni Hatibu Mgeja ambaye amenifanya mimi pamoja na picha zote unazoziona hapa zinaonekana kwa uzuri zaidi. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa mbalimbali za kisiasa, kimichezo pamoja na kijamii. Kwa upande wa YouTube tunapatikana kama Mwananchi Digital, Instagram Mwananchi Official, lakini pia kuna peji kwa ajili ya michezo tunapatikana kama Mwanaspoti.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.